Hofu kwamba tayari unaingia, maana ukifungua duka la nguo karibu na duka la nguo la mtu fulani tayari umeshakuwa competitor kwa mhusika. Haikujengei hofu kwamba unaenda kupambana ama kuchuana na platforms kubwa kama ulipo sasa Cheka Tu? Lakini nyongeza hapo hapo, unajigawa vipi? Umesema bado upo Cheka Tu, hatukuoni ukiperform, tunakuona na event yako kwa sasa. Tuelewe kipi tena?
Okay. Nimesema hamnioni Cheka Tu maanake show ziko nyingi, naweza nikasema hivyo. Yes. Kwa na nikajibu tena, najibu tena kwa mara ya pili. Kwa nini hamnioni ni swala la mabosi zangu, sio mimi. Mimi siruhusi kuzungumzia hilo. Wao ndo wanazungumzia. As long as kwangu mimi naona hakuna shida yoyote. Kwa wao ndo wanaweza kuzungumzia kwa nini Tina perform. So maybe show ijayo nita perform au zingine tena nita perform. Show ziko nyingi sana. Yes. Swali lingine uliuliza kujigawa. Okay, najigawa vipi? Shows tunajua tarehe mapema. Kwa hiyo tunapishana. Kama hii tarehe 20 mimi nitaangalia, oh, yangu nitaweka tarehe 25. Kama hii tarehe 10 ya okay, inaweka tarehe hiyo. Hainizuii chochote.
Okay.
Yes.
Sawa, nikuhamishe kidogo kwenye target yako ulivyozungumza kwenye press ni kwamba unatamani kuinua vijana wengine hasa wa kike na wa kiume vile vile. Kwa lugha nyepesi umesema si binafsi. Moja kati ya kitu kigumu ni kuwaona watoto wa kike wakiball pamoja kwa muda mrefu, na wewe ni mmoja wapo.
Yeah.
Mara nyingi Tina ni independent. Ni kwa nini wewe hatukuoni? Kwa mfano kina Asma, kina Mama Chanja, kina Neila, wale most of the time ni watu fulani ambao wako pamoja muda mwingi. Of course kitu ambacho kinafurahisha na ni kigumu kukiona kwa mabinti. Kwa nini Tina yeye ni peke yake most of the time?
Okay. Kuwa peke yangu, kuto kuniona na wale watu haimaanishi sishirikiani nao. Sawa. Maybe mimi ndo ninayewashoot zile video. Utajuaje? Kwa haimaanishi kwamba siko karibu nao. Nipo karibu nao, tunawasiliana, tunashare baadhi ya vitu, lakini kuwa karibu na kufanya kitu pamoja sio ndoto ya kila mtu. Mimi nina ndoto zangu na wao wana ndoto zao, wana aina yao na mimi nina aina yangu, lakini tunashirikiana. Yes, tumetofautiana tu baadhi ya vitu, lakini tuko pamoja. Haimaanishi kwamba labda kuna tatizo sijui nini, hapana.
Tumetofautiana baadhi ya vitu lakini tuko pamoja.
Yeah, tumetofautiana baadhi ya vitu. Labda mimi napenda kwenye kuuza sana mchele, mwingine anapenda kwenye kuuza maji. Yes, kwa ila yeye anaweza akakosa maji akanipigia, hivi maji unanunuaga wapi? Nikamjibu kwamba maji nanunuaga sehemu fulani. Kwa
Au huwezi kujichetua. Au huwezi kujichetua.
mimi ni yani nikiamua kujichetua, brother, ni balaa. Mimi ni mfanya biashara zaidi kuliko kujichetua. Kujichetua ni kitu ambacho mtu yote anaweza kafanya. Ila mimi naangalia nina malengo gani. Huko kujichetua kunaniletea nini?
Okay.
Mimi niko tofauti pia hata kwenye maisha, kwenye lifestyle yangu iko tofauti. Mimi tayari ni mtu mzima, ni mshangazi. Unajua natakiwa ni focus zaidi kwenye masuala ya familia, pesa, nini, ni vile vitu muhimu ambavyo viko mbele kwangu. Kwa what I'm happy, tunashirikiana, tunapigana simu, tunakutana kwenye shows hivyo, lakini kuwa pamoja sidhani kama ni lazima, lakini kama hakuna kitu hamjagombana, kuwa ile kuonekana mna ball pamoja sidhani kama ni lazima sana.
Okay. Mimi ni mtu mzima, ni mshangazi saizi. Hongera, ni mtu mzima. Ukigusia kwa mtu mzima afu mwanamke. Juzi kati tumemwona dada yetu mtu mzima mwanamke alikuwa kwenye sanaa, Snura Mushi.
Yeah.
Na saizi anasema hataki tena kujihusisha na sanaa, na sisi vyombo vya habari tusicheze kazi zake za sanaa zilizopita kwa sababu amemrejea Mungu.
Yeah.
Kwa mimi ninavyomfahamu vizuri Tina, mimi ni shabiki yako by the way. Naweza kukupongeza kwenye kitu kwamba una hofu ya Mungu na unamaanisha katika kumwabudu Mungu zaidi.
Asante.
Ni sahihi mtu kuhamia upande wa pili, kujikita zaidi na Mungu, kuacha yale ya nyuma au tuyaache kama somo? Snura yupo sahihi kiasi gani?
Okay.
Ama what is your comment?
Snura yuko sahihi kwenye kuacha nyimbo za dunia na kumtumikia Mungu. Lakini ambacho hayuko sahihi ni kusema nyimbo zangu zisipigwe. Haikuwa na ulazima kusema hivyo kwa sababu tayari ukishaamua kuacha kitu na ukastick na Mungu, Mungu hapendi matangazo. Yaani kama unamtumikia just do it. Hata kama chumbani kwako jifungie, na ndio Biblia inavyosema, jifungie chumbani kwako, ongea naye. Kwa yeye angefanya tu kwamba ameacha mziki, angekuwa na deal na Mungu wake. Tungejua tu kwa sababu vya Mungu huwa vinajulikana. Ya, kwa hiyo mimi naona yuko sahihi kuacha mziki na kumtumikia Mungu. Kwa sanaa yake ni kweli mziki tunaona sio ndio kwamba kidunia mziki ni wa shetani au wa kidunia, kwamba akiacha huko akiwa na Mungu ndio hivyo. Kwa sisi waigizaji ni sawa kuigiza pia. So kwamba swala la kishetani hapana, kwa sababu ni talanta ambayo Mungu kakupa. Kwa hiyo yuko right kwenye upande huo, labda kwenye upande wangu mimi naona wrong hiyo ya kusema tu watu wasipige nyimbo zake. Kwa sababu ninachoamini akiwa anastiki na Mungu vizuri kabisa, sidhani kama ni dhambi nyingi kupiga nyimbo zake, kwa sababu yeye tayari amejisafisha na Mungu. Yeah, hivyo tu kwamba
Lakini Tina pia licha ya kuigiza ni msanii, ana vipaji vingi vingi. Kuna kangoma kake fulani hivi na kalikuwa kwenye movie yake. Tutarajie kumuona Tina naye akiamua kumrudia Mungu kwa nguvu zake zote, akiachana na sisi kabisa.
yani nitawashangaza.
Soon nitawashangaza. Na kitu ambacho namshukuru Mungu mimi ni swala la vipaji. Jamani, mimi nina vipaji. Oh, mimi nina vipaji. Ni host, naigiza, nachekesha, ni mwimbaji, ni dancer. Sijaamua tu.
We
Yes, ko jiandae pia kuona hizo album zangu za gospel nini. Viko vitu vingi mezani nimewaandalia, so ninakitoa kimoja kimoja. Sawa sawa na Mungu anavyoniongoza. Yes.
Ko tusitarajie kumuona Tina akitusaliti kwenye sanaa.
Sanaa sio shetani. Kuigiza sio shetani, kuimba gospel sio shetani, kuhost sio shetani. Kwa upande wa dini yangu. Tena mimi naenda kanisani, mchungaji wangu ananibariki kabisa, mwanangu nenda kachekeshe watu. Amina.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi kwangu naona sio dhambi kwa sababu simkosei Mungu. Na yeye ndo kanipa hicho kipaji au hicho kipawa. Kwa hiyo mimi nakifanya sawa sana mapenzi yake. Sasa kumkosea Mungu ni kupi? Ni hivyo vishawishi vya kishetani kwenye hiyo tasnia. Ndio hayo mambo ya rushwa za ngono, sijui yuko ndo kumkosea Mungu kwenye tasnia yangu. Lakini kama nafanya kazi yangu vizuri, naenda kanisani namshukuru Mungu, ni sawa.
Tina, kwa kumalizia, mikoani unaweza kutembea lini?
Soon as possible, kama nilivyotangaza hivi, nitatangaza na hiyo pia, ila tutarajie siku sio nyingi sana, watu wajiandae.
Na ni mikoa ipi ambayo umeipa kipaumbele?
Mikoa yote Tanzania, lakini kwa haraka haraka ni Mbeya, Dodoma, Njombe, Zanzibar pia, Kahama. Hiyo ni haraka haraka, ila mikoa nataka tuende yote.
Tina, mimi nakupa nafasi ya kufunga mahojiano bwana. Zungumza na shabiki yako bwana, anayekutazama, chochote ambacho sijakuuliza na natamani kushare naye.
Shabiki yangu nakupenda sana, hiyo ni namba moja. Namba mbili, oya usiogope. Yaani usiogope. Mtu akikwambia uwezi, mwambie oya mimi naweza, afu kaza. Sawa. Maisha vita, yani usikae kimama mama. Yaani wewe pambana, pambania hiyo kome. Amini unachokiamini, kifanye kwa usahihi bila kuogopa. Tangulize Mungu. Oya, kelele za watu achana nazo. Wazomeaji wa leo ndio wanaopiga makofi kesho wewe. Asante kwa kunisupport na usi